Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo na ubuheri wa afya siku hii ya leo, ikiwa ni siku njema kabisa kwangu mimi, lakini pia kwako wewe bila shaka ubuheri wa afya. Basi kwa muda huu naomba nikukaribishe karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya mkutano wa Injili ambavyo vinakufikia moja kwa moja vikitokea hapa Njombe, maeneo ya Mji Mwema lipo shirika la Gilgal Redemption Ark. Mimi naitwa Dickson.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda, lakini ndugu mpenzi mtazamaji, unakaribishwa sana katika mwendelezo na mfululizo wa mahubiri yanayoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda.
Naam. Na mtazamaji, tuna mengi sana ya kukuletea kwa siku ya leo. Kwa kuanza tu pengine nipate kukupa ratiba yetu kwa ufupi kwa siku ya leo. Tutakuwa na kwaya kutoka Matalawe, ambayo hii ni kwaya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato pale Matalawe. Lakini pia tutakuwa na kwaya kutoka Gilgal Sekondari ambayo itatuhudumia pia kwa siku ya leo. Kwa muda huu naomba nikukumbushe kwamba una nafasi kubwa sana ya kushiriki na sisi kwenye mahubiri haya kupitia njia mbalimbali, mojawapo ikiwa ni nambari ya simu.
Namba ya simu ni 0628555097. Lakini mwinjilisti amekuja na somo linalosema ndoto ya ajabu. Kwa hiyo kaa kimya na kusikiliza neno la Mungu, ndipo utabarikiwa.
Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, lakini vile vile YouTube, una nafasi ya kuendelea kufuatilia mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo. Mimi nikushukuru sana kwa kuichagua Star TV Tanzania. Sisi ndio pekee hapa mjini ambaye tunakusogezea matangazo haya yakitokea hapa mkoani Njombe. Nikukumbushe pia una nafasi moja muhimu na ya pekee sana katika maisha ya mwanao kwa kuhakikisha kwamba unamsogeza hapa Gilgal Sekondari. Lakini pia nikukumbushe kwamba kama mtoto wako ni mchanga, basi kuanzia miaka 2 kama sijakosea, una nafasi pia ya kumleta hapa Gilgal. Tunampokea na kuhakikisha kwamba tunamlea katika misingi iliyo ya kidini, lakini vile vile katika misingi ya kuhakikisha kwamba anapata elimu dunia. Karibu sana, mlete mtoto wako hapa Gilgal Sekondari, lakini pia Gilgal shule ya msingi, ili aweze kupata elimu iliyo bora kabisa. Kwa kuanza matangazo yetu rasmi, naomba nimsimamishe Meshak Nyigu popote pale alipo aweze kutufungulia mkutano, na baada ya hapo kwaya kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Matalawe watakuja hapa kutuhudumia, na baada ya hapo wimbo wa mkutano kabla mwinjilisti Andrew Chikwanda hajafika hapa. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda.
karibu sana Meshak kwa ajili ya kuweza kutufungulia mkutano wetu kwa maombi.
Basi wote tutasimama ili tuweze kupata ombi la ufunguzi. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni, asante pia kwa kutupatia uhai na afya ambako kutufikisha katika masaa haya. Tunasema asante. Ni mengi ambayo tumeyafanya sio kupendeza kwa kuwaza, kunena na kutenda, ambayo pengine yamekuchukiza Mungu wetu wa mbinguni, lakini katika masaa haya tunaomba ukatusamehe. Wale wadogo, wakubwa, kwa wazee, vijana, wote tunaomba ukatusamehe kila mmoja anapoleta shida na kutubu dhambi mbele zako. Masaa haya tunakabidhi vipindi hivi mikononi mwako. Uwepo wako kuwepo mahali hapa, malaika zako watakatifu wakuwepo mahali hapa. Tunaamini na tunajua uwepo wako upo mahali hapa, katika jina la Yesu, amina.
Lililopambwa vizuri.
Tunaleta sifa shukrani kwako Mungu wetu, umetulinda Mipango yote, umetupa afya, utukufu ukurudie. Tunaleta sifa, shukrani Mungu wetu, umetulinda siku zote hadi leo, umefanikisha mipango yote, umetupa afya, utukufu ukurudie. Hatuna cha kukulipa Mungu wetu kwa makuu ulotutendea. Pokea sifa na mioyo yetu, na ututumie kwa kazi yako, na ututumie kwa kazi yako. Hatuna cha kukulipa Mungu wetu kwa makuu ulotutendea. Pokea sifa na mioyo yetu, na ututumie kwa kazi yako, na ututumie kwa kazi yako. Tulipokuita Bwana, sura yako haukuificha. Tulipokuomba Bwana, mibaraka ulitupa. Twakuomba Bwana, kaa nasi tena hadi utakaporudi. Tulipokuita Bwana, sura yako haukuificha. Tulipokuomba Bwana, mibaraka ulitupa. Twakuomba Bwana, kaa nasi tena hadi utakaporudi. Hatuna cha kukulipa Mungu wetu kwa makuu ulotutendea. Pokea sifa na mioyo yetu, na ututumie kwa kazi yako, na ututumie kwa kazi yako. Hatuna cha kukulipa Mungu wetu kwa makuu ulotutendea. Pokea sifa na mioyo yetu, na ututumie kwa kazi yako.
Pambwa vizuri. Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi. Nimepata mwangaza Na nyakati za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Lopambwa vizuri.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ninawaalika wote wote wote, kila sehemu na kila mahala, karibuni kwenye mkutano wetu. Na niwaambie kwamba somo hili linalokwenda kuhubiriwa siku ya leo, kama una shughuli ya aina yoyote ile, acha, kwa sababu inaonyesha hatima ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote unakwenda kufunuliwa katika somo hili. Kumbe tutabarikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa, wapendwa watazamaji wangu, wasikilizaji wangu, mahali pote mlipo, nataka niwaambie nina somo la pekee. Tulimaliza somo linahusu tumaini kuu, lakini leo tuna somo la pekee sana linalohusu ndoto ya ajabu. Ndoto ya ajabu. Sasa ninaomba uwe makini, uwe makini sana. Mungu wetu ni mwema, tena ni mwema sana sana sana. Hawezi kufanya jambo lolote pasipo kutuambia sisi wanadamu, kwa sababu anatupenda. Ninamkumbuka mhadhiri wangu katika chuo kikuu pale Mzumbe. Alikuwa ni mhadhiri wa pekee sana. Siku moja alisema, nina mtihani, lakini kila mwanafunzi ataingia katika chumba cha mtihani akiwa na madaftari yake, akiwa na vitabu vyake na kitu chochote anachoona kitamsaidia katika kujibu mtihani. Kumbe mtihani ule ulikuwa ni wa wazi. Tulijaribu kufikiria ni jinsi gani tutakavyokwenda pale, huu mtihani wa namna gani. Tulizoelea mitihani mingi ambayo walimu wanaitoa ni kwamba hutakiwi kuingia na daftari la aina yoyote, hutakiwi kuingia na kitabu cha aina yoyote, mwiko kabisa. Lakini mhadhiri yule wa pekee sana, yeye alisema ingia na kitabu chochote unachotaka kiweze kukusaidia. Wapendwa, ulikuwa ni mtihani wa aina yake, lakini kila mmoja alijaribu kuja na kitabu chake kiweze kumsaidia. Daftari, kalamu na vitabu vya kila aina. Wengine walikuwa na vitabu vingi sana ili aweze kujibu swali lile. Huo ulikuwa ni utaratibu wake, na ile mimi nilimuona ni wa ajabu kwa sababu sijawahi kuona mwalimu wa namna hiyo. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, Mungu wetu ameweka mambo yote wazi pasipo kificho. Pasipo kificho. Yote Mungu amemfunulia mwanadamu. Amemfunulia mwanadamu. Kwa sababu niwaambie, hii dunia tunaoishi ni dunia ambayo kwa kweli Imejaa shida na majonzi. Niwaambie, anayesikitika sana, anayeumia sana ni Mungu mwenyewe. Kuona wanadamu aliyowaumba, kuona wanadamu aliyowafinyanga na kuwaweka kwa sura yake, kwa umbo lake, kwa mfano wake, waliopo duniani wanateseka, magonjwa, vifo, matatizo chungu mzima. Dunia imejaa damu chungu mzima. Dunia imetapakaa damu kila mahala. Sasa Mungu anahuzunika. Sasa nataka niwaambie habari njema, hii dunia itafika kikomo chake. Hii dunia itafika kikomo chake. Na Mungu amekusudia, kwa sababu tuliona katika somo lililopita tumaini kuu, Mungu anakuja kufanya mbingu mpya na nchi mpya. Tumeona hakutakuwa na dhambi, tumeona hakutakuwa na kilio wala maumivu wala chochote kile. Tumeona Mungu ana mpango huo. Mwanadamu huyu huyu, wala hataumba Mungu mwanadamu mwingine, huyu huyu Mungu atamrithisha dunia mpya na mbingu mpya. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Huo ndio mpango wa Mungu. Mungu atamrithisha mwanadamu dunia mpya atakayoifanya, ambayo ndani yake hakuna magonjwa, hakuna maumivu, hakuna kifo, hakuna shida ya aina yoyote, bali mwanadamu atafanya mambo makuu ya ajabu na ya kushangaza sana. Huo ndio mpango wa Mungu. Haleluya! Sasa kabla hatujafikia mpango huu wa ajabu, Mungu amemfunulia mwanadamu mambo yatakayotokea na mwisho wa dunia hii. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, huo ndio mpango wa Mungu. Kama nilivyosema, Mungu wetu anatuwazia yaliyo mema. Hapendi mwanadamu yoyote apotee. Hapendi mwanadamu yoyote apotee. Jehanama, moto wa milele, upo kwa ajili ya shetani ibilisi na malaika wake waovu, lakini si mwanadamu. Mwanadamu amekusudiwa kuokolewa. Ndio maana Yesu alikuja hapa duniani. Ndio maana Yesu alikuja hapa duniani ili aweze kumwokoa mwanadamu. Huo ndio mpango wa Mungu. Huo ndio wema wa Mungu wa ajabu. Lakini pamoja na hayo, Mungu amemwaga neno lake kwa ulimwengu mzima. Hii Biblia, mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, hiki ni kitabu, ni zawadi kubwa ambayo Baba wa mbinguni ametupatia sisi wanadamu. Ametufunulia mambo yote pasipo kificho, ili sisi kupitia neno hili tuweze kuokolewa. Kupitia neno hili tuwe na tahadhari. Kupitia neno hili tujue mambo yatakayotokea na hatima yake. Hii neno hili limefunua wazi kila kitu. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ninakusihi katika jina la Yesu, ebu nyenyekea mbele za Kristo, nyenyekea mbele za Mungu, ili tunapoendelea na masomo haya usione tashwishi. Tunaposema kwamba mpendwa, fuata agizo la Mungu, neno lake fuata, usiwe mkali ukasema hawa wananitukana, hawa wananifanyia hivi. Hapana, ni kwa sababu vita yetu si vita ya mimi na wewe mwanadamu mwenzangu. Vita kubwa iko kati ya sisi na shetani. Shetani ana hila, shetani ni mjanja, ni mwenye hila kubwa sana. Anataka kuipindua dunia hii na kuipoteza milele. Lakini upendo wa Mungu wa ajabu, Mungu amekusudia kwa wema wake kupitia neno lake, kupitia Yesu Kristo, sisi wanadamu tupate kuokolewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na mfalme mmoja anaitwa Mfalme Nebukadreza. Huyu mfalme alikuwa akitawala katika nchi ya Babeli au Babylon. Babeli iko katika maeneo ya Iraq. Nchi ile ilikuwa nchi ambayo imestawi sana katika maendeleo. Ilikuwa imestawi sana katika hali ya uchumi Na hata katika mambo ya kijeshi, mambo ya kiganga na fani mbalimbali, ni nchi wanahistoria wanafahamu. Wanafahamu taifa hili jinsi lilivyokuwa limestawi kwa kiasi kikubwa sana. Ni nchi ambayo ilikuwa inapitwa katikati ya mji ule, mji ule ambao unaitwa Babylon. Kulikuwa na mto mmoja unaitwa Frat ambao ni mto maarufu duniani, ulipita katikati ya mji ule, lakini kwa ajili ya ulinzi ilizungushiwa na ngome kubwa sana miaka 600 nyuma kabla Yesu Kristo kuzaliwa. Sasa huyu mfalme Nebukadneza ambaye utapata habari zake katika kitabu cha Daniel. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakualika sasa kwa upendo na huruma za Mwenyezi Mungu kwamba ebu uwe katika hali ya kujifunza kitabu cha Danieli, kitabu cha pekee sana. Ebu uwe tayari kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mahali ambapo Yesu Kristo ameufunulia ulimwengu mzima mambo yatakayokuja na mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ufunuo wa Yesu Kristo, wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, Mungu kama nilivyosema awali anatupenda. Alimchukua huyu mfalme Nebukadneza. Ukisoma habari katika kitabu cha Daniel, alimchukua huyu mfalme Nebukadneza akamuonyesha mambo yatakayokuwa na dunia hii itakavyopita hatua kwa hatua hata Yesu atakapokuja mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuja mara ya kwanza, lakini Yesu anakuja mara ya pili kuwakomboa wanadamu na kuwarithisha uzima wa milele waliokufa na walio hai. Mungu anawapa uzima wa milele ili mwanadamu aendeleze utukufu wake ambao Mungu alikusudia. Sasa Mungu wetu mwema, Mungu wetu mwenye upendo alitufunulia mambo yatakayokuwepo katika dunia hii hatua kwa hatua. Sasa mfalme Nebukadneza aliota ndoto. Ndoto hiyo ilimshangaza, na unaweza kuisoma katika kitabu cha Danieli 2, Danieli 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Tutachukua sehemu sehemu ili tuweze kuweza kuelewa, lakini kwa muda wako ambao Mungu amekupatia, hebu tumia hii, kwa sababu hapo ndipo panapoonyesha hatima ya maisha ya mwanadamu na sayari hii ambayo Mungu ametupatia. Bwana asifiwe sana. Danieli 2 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa 3, mfalme akawaambia, nimeota ndoto jamani, na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Unajua haya maneno, huyu mfalme aliota kweli ndoto, lakini bahati mbaya sana ndoto hiyo aliisahau. Haikuingia katika kumbukumbu lake, kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu. Haikuingia, ameisahau kabisa. Wengi tumeota ndoto. Wengi tumeota ndoto. Jamani, kuna ndoto, hakuna mwanadamu ambaye hajaota ndoto. Bwana asifiwe sana. Hata mimi mwenyewe nimeota ndoto. Nachukia sana zile ndoto za kufukuzwa na ng'ombe. Sipendi hizo ndoto.
Kuna ndoto zingine nzuri, zingine mbaya. Wakati mwingine unaweza kuota ndoto umepata mapesa mengi sana. Ukiamka unakasirika. Hivi zile hela nilizoota mimi, nilizoota usiku zimekwenda wapi? Unakasirika. Ndoto tumeweza kuota. Wakati mwingine ndoto ni kwa sababu ya kushiba kwetu. Tumeshiba sana, umekula saa 5 ya usiku na umekwenda kulala. Lazima utaota ndoto kwamba unafukuzwa na nani na ng'ombe. Au utaota ndoto kwamba wamekutwika magunia mazito. Sasa ndoto Mungu anatoa kwa wanadamu. Mungu anatoa kwa wanadamu kuwajulisha. Na manabii wengi Mungu aliwajulisha kwa njia ya ndoto. Mungu aliwajulisha kwa njia ya ndoto. Sasa huyu mfalme Nebukadneza akaota ndoto, alafu akaisahau ile ndoto. Hii ndoto nimeiota, mbona nimeisahau? Ni ya aina gani? Ila nakumbuka ilinitisha sana. Sasa wale waganga, wale wachawi, wale wabashiri wakaja kwake wakamwambia mfalme, haiwezekani mtu akaweza kukusimulia hiyo ndoto, akaweza kukusimulia hiyo ndoto, ila ukituambia, ukitukumbusha tu tutakwambia habari zake. Akasema, nyinyi waongo, kama kweli ninyi ni wachawi, kama kweli ninyi ni waganga, kwa sababu mmezoea sana kufanya uganga wenu hapa. Sasa kama kweli, hebu nikumbusheni nilichoota alafu na tafsiri yake. Huo ulikuwa ni mtihani, ilikuwa ni kitendawili kikubwa sana kwa wale wachawi na waganga. Wapendwa, nataka niwaambie jambo moja la pekee sana. Nikwambie kwamba jambo ambalo Mungu amekupatia, heshima ambayo Mungu amekupatia, ambayo ni ya pekee, Mungu mawazo yako yaliyoko kwenye akili yako hakuna mtu anaweza kuyajua. Hakuna mtu anayeweza kuyajua. Kile ninachokifikiri sijakisema, kile ninachokiwaza lakini sijakitamka. Hakuna mwanadamu wala mganga wala mchawi wala shetani anaweza kujua yale ninayoyafikiria mimi. Shetani anachokifanya ni kukuangalia unatamkaje, unasemaje, mwelekeo wako ni upi, macho yako yanaelekea wapi. Akiona unatazama upande huu, anajua huyu anaonekana anakipenda kitu hiki. Akiona mwelekeo wako unatamka hivi, anajua huyu mawazo yake ni haya, kwa sababu anasema kimjazacho mtu ndiyo kimtokacho. Kimjazacho mtu ndiyo kimtokacho. Kwenye mawazo yako ukiyatoa, ndipo shetani anapoyafanyia kazi. Hata waganga hawa, waganga, ukitaka kumtega mganga, ebu umwambie ninawaza nini, hawezi mganga kukutambulia kwamba we unawaza nini. Anachokijua yeye utamke. Ukitoka nyumbani umeumwa, unasema jamani, tumbo linaniuma, sasa nakwenda wapi? Nakwenda hospitali, nakwenda kwa mganga akanani. Shetani si anakusikiliza unachokisema, anakwenda kwa mawakala wake. Unakokwenda kule, yeye ndio anakuambia huyu anayekuja, huyu tatizo lake ni tumbo, tatizo lake ni kifua. Kumbe yale unayoyatamka ndiyo atakayoyasema. Ndio hila za shetani. Hana uwezo wa kujua unachowaza. Ndio maana hawa waganga wachawi walishindwa kutambua kwamba huyu mfalme ameota nini. Hakuna mtu aliyeweza kutambua jambo hilo. Sasa mfalme akasema, nyinyi ni matapeli, nyinyi ni waongo, mnapenda sana kuja ikulu hapa kula na kunywa na kusema uongo. Sasa kwa sababu hiyo nimewagundua, dawa yenu ni upanga, dawa yenu ni kifo. Waliogopa sana, na akatamka wenye hekima, wasomi, wachawi, waaguzi, wote ni kufyeka tu, ni kufyeka. Sauti ya mfalme imesema hivyo, sauti ya mfalme kuwamaliza wanafiki hawa. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, jambo la kujivunia, Mungu kwa namna ya pekee akaweza kumjalia Danieli. Danieli alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu wa mbinguni. Danieli alikuwa ni mtu ambaye Anampenda Mungu na alijua siri ya Mungu kubwa sana. Danieli akaenda kuomba kwamba mimi nitakwenda kwa mfalme ili niweze kumfunulia mfalme siri ile ambayo alikuwa ameiota. Tamwambia. Akaenda kwa kamanda ambaye alikuwa tayari kuwafyeka wale wote wanafiki ambao walikuwa ni wadanganyifu, waganga, wachawi. Daniel alipofika akaomba nafasi. Naomba nipe nafasi ya siku chache, nitakuja nimweleze mfalme habari hizi. Akaruhusiwa, akarudi nyumbani, akawaambia marafiki zake, washiriki wenzake wanaosali pamoja, wanaokwenda siku ya Sabato pamoja, wanaomwabudu Mungu wa kweli. Akawaambia, jamani, habari hii mmesikia, sasa tumuombe Mungu wa mbinguni naye atatufunulia. Mpendwa mtazamaji wangu, walipokwenda kuomba, wakaenda kuomba, Mungu akamfunulia Danieli habari ya ile ndoto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wema wa Mungu wa kushirikisha. Hakutaka kumwambia mfalme. Mungu akataka kumuonyesha kwamba kuna watu wanaotii maagizo yangu, kuna watu wanaonicha mimi, wanaoniabudu mimi katika roho na kweli. Hao ndio watakuja kukufunulia wewe. Sasa Danieli alirudi kwa mfalme na kumwambia ndoto aliyoiota. Mpendwa mtazamaji wangu, ukisoma katika kitabu cha Danieli 2 pale mstari wa 19 anasema Danieli 2 mstari wa 19, alafu tutasoma 27 hadi 28. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 27, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia. Yaani wenye hekima, yani wasomi hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, hao wachawi hawawezi, wala waganga, wala wanajimu. Mstari wa 28, lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Siku za mwisho. Ndoto yako na njozi ya kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe haya ndiyo mfalme Nebukadneza Daniel anamwambia mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza anajaribu kupiga picha. Alipofunuliwa alishangaa, alishangaa. Fikiria mtu anayefunua mawazo yako, unavotoa macho, unavoshangaa, unavoona kitu kile ni cha ajabu sana. Lakini mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, hizo ndoto hiyo ilihusu nini hasa? Ilihusu siku za mwisho katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 28. Danieli 2 mstari wa 28 ilihusu siku za mwisho. Ilihusu siku za mwisho. Sasa ndoto hiyo ambayo sanamu, Danieli 2 mstari wa 32 hadi 38 anasema hii ndiyo ndoto, ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya wao wote, wewe u kichwa kile cha dhahabu. Unajua ndoto ambayo mfalme alikuwa ameiota, ambayo Danieli anamueleza, anasema hivi: uliota ndoto moja ambayo inaonyesha kwamba uliota ndoto yenye sanamu kubwa sana ya kutisha, tena ya ajabu. Tena ajabu. Hapa hapo anasema aliota ndoto yenye kutisha, yenye ya kushangaza. Anasema na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu, safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, na miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mkono, nalo jiwe lilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hali. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Hii ndiyo ndoto aliyoiota. Na mfalme alibutwa, alishangaa. Sanamu kubwa sana, sanamu kubwa sana, kichwa chake dhahabu, kifua chake fedha, madini ya fedha, imetengenezwa kwa madini ya fedha. Kichwa kimetengenezwa kwa madini ya dhahabu safi. Kifua chake kimetengenezwa kwa madini ya fedha. Kiuno chake, Bwana asifiwe sana, imetengenezwa kwa shaba, madini ya shaba. Miguu yake imetengenezwa kwa chuma, madini ya chuma. Lakini vidole vya miguuni vyote vile 10 vimechanganyikana udongo na chuma, udongo na chuma. Lakini Daniel anamweleza, uliona jiwe ambalo limetoka mahali kusikojulikana, likaja likaipiga ile sanamu. Sanamu ile ikabongonyoka, ikabongonyika, ikabongonyika, ilibondwa bondwa kabisa, ikabondwa bondwa vipande vipande, vipande vipande. Jiwe lile lilikuwa la nguvu ya ajabu sana, likaipiga ile sanamu ikaibongonyoa kabisa kabisa kabisa. Alafu ikawa kama vipande vipande vipande, tena kama vijiwe vidogo vidogo, lakini kama mavumbi. Ukaja upepo ukapeperusha vipande vyote, hapakuonekana tena ile sanamu, wala hata mahali pake hapakuonekana tena. Mwisho wa sanamu hii. Pendwa mtazamaji wangu, Mfalme Nebukadneza alishangaa sana. Ndio maana Daniel anamweleza sasa maana yake hiyo ni nini? Maana yake ni nini hiyo? Ndio anaeleza, anasema kwamba wewe mfalme, maana yake kichwa hicho, katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 36 hadi 38 anaeleza tafsiri yake. Anasema hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, wewe u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Haleluya. Danieli anaeleza vizuri sana. Anasema sasa mfalme, kumbe Mungu hakufahamu yule mfalme Nebukadneza. Aliona kwamba kwa siasa zake, kwa nguvu zake, kwa uwezo wake, kwa elimu yake, basi ndio amemsimamisha, amesimama kuwa mfalme. Lakini Biblia inasema Mungu kwa siri ya ajabu ndiye anayewamilikisha wafalme ili kutimiza mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Sasa mfalme huyu anaambiwa Mungu alikupa uwezo, alikupa uwezo ili utawale, uwe mfalme wa wafalme, uwe mtawala kwa wanadamu na wanyama na kila kitu. Mungu ndiye aliyekubarikia, Mungu ndiye aliyekupa uwezo. Sasa wewe mfalme, wewe ndiye kichwa, wewe ndiye dhahabu. Pendwa mtazamaji wangu, ufalme Wa Nebukadreza ulitawala dunia nzima. Wanahistoria mnajua ufalme wa Nebukadreza ulitawala dunia nzima, Babylon Empire. Babylon Empire, Babeli. Babeli lilikuwa taifa lenye nguvu, lenye uwezo wa kijeshi, wenye uwezo wa kiuchumi, lenye uwezo katika mambo ya uganga, utabibu, mambo ya kiuchumi. Hawa walikuwa na uwezo wa ajabu. Kiuhandisi walikuwa wamejenga kuta zao ambazo zilishangaza. Kati ya moja ya maajabu duniani yanapatikana kule Babel, kwa mfalme Nebukadreza, ambaye leo hii tunaita Iraq. Iraq. Wanasema katika maajabu 7 ya duniani mojawapo ni hilo. Wanahistoria mnafahamu zile bustani zinazoelea angani zilikuwa wapi? Babel. Walikuwa na uwezo mkubwa wa ajabu sana hawa watu. Ni kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu ya taifa hili. Mungu aliwainua ili waweze kuitawala dunia nzima, waweze kuitawala dunia nzima. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, hata Israeli, huyu Danieli alichukuliwa mateka kwa sababu jeshi la mfalme Nebukadreza lilikwenda likavamia Yerusalemu na kuteka mateka, wakachukuliwa na kupelekwa Yerusalemu kwa sababu ya uwezo wa kijeshi, kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi waliokuwa nao. Na ndio maana Biblia inakiri kabisa, inasema kwamba mfalme Nebukadreza, wewe ndio kichwa. Babeli, wewe ndio kichwa, wewe ndiye mfalme wa wafalme. Wapendwa watazamaji wangu, mfalme Nebukadreza na utawala wake, nchi ya Babeli iliweza kutawala katika mwaka 605 mpaka mwaka 539 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Ilitawala, ilitawala, ilitawala na ikapata sifa zote. Na matokeo yake Mungu anafunua tena, anasema kwamba baada ya wewe sasa, baada ya wewe, tunaendelea katika fungu linalofuatia, baada ya wewe atatokea mfalme mwingine, mfalme mwingine ambaye atakupindua, yani atabadili kutawala dunia nzima. Sasa huo ufalme ndio unaanza hii. Anasema hii ndio ndoto nasi tutaihubiri. Ufalme wa Nebukadreza ukapita. Sasa unakuja ufalme mwingine ambao ulikuja baada ya Babeli kuwepo, ambao utapata katika kitabu cha Danieli 5 mstari wa 28 hadi 31 pale. Tekeli umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Peresi ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Mfalme Nebukadreza alipotawala, mrithi wake alikuwa anaitwa Belshaza. Huyu Belshaza alifanya mambo mabaya, kuchukua vitu vitakatifu vya Mungu. Ogopa sana kuchukua vitu vitakatifu vya Mungu. Na Mungu anamwambia kwamba wewe mfalme, ufalme wako umepungua. Kwa sababu gani? Umechukua vitu vitakatifu vyangu, na kwa sababu hiyo ufalme wako unaanguka, na anapewa mtu mwingine. Na ufalme uliofuata ni ufalme wa Umedi na Uajemi, kama Biblia inavyosema katika kitabu hicho cha Danieli 5 mstari wa 28 hadi 31. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, naomba tuendelee, muda wetu unakwenda kwa kasi sana, unakwenda kwa kasi sana. Lakini nikwambie jambo moja, ufalme wa kwanza wa Babeli ukapita, ambao ulitawala kuanzia 605 hadi 539. Huo ufalme ukapita kwa sababu uliangushwa. Ukaja utawala wa Umedi na Uajemi kama Biblia inavyosema tulivyosoma hapa. Ukaja ufalme unaitwa Umedi na Uajemi, Media Persia. Utawala huu na wenyewe ukatawala dunia nzima, ulirithi toka Babeli. Niwaambie, utawala huu ulifanya mambo na wenyewe makubwa. Michezo yote ya Olimpiki waanzilishi wake ni hawa Wamedi na Wajemi, ndio waanzilishi wakubwa.
Na wenyewe walikuwa ni mabingwa katika mambo ya sayansi na mambo ya kijeshi. Lakini ufalme huu na wenyewe ulikuja kuangushwa, ambao sasa utasoma katika kitabu cha Danieli 8 mstari wa 19 hadi 21. Danieli 8 mstari wa 19 hadi 21. Sikiliza, anasema hivi: akaniambia, tazama nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho ghadhabu wa ghadhabu, maana ni wakati wa mwisho ulioamriwa. Huyu ni Gabrieli anamweleza Danieli kwamba mambo yatakavyokuwa siku za mwisho. Yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi wa Uajemi. Tuliona habari zake, Umedi na Uajemi ndio uliurithisha ufalme wa Babeli. Ukaja baada ya Babeli ukaja Umedi na Uajemi. Sasa Umedi na Uajemi ndio naanza hapa sasa katika kitabu hiki cha Danieli 8 mstari wa 20. Yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndio wafalme wa Umedi na Uajemi. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Kumbe baada ya Umedi na Uajemi ukatokea ufalme mwingine wa Uyunani au Ugiriki, Greek Empire, ambayo na yenyewe ilikuja kuchukua utawala. Na niwaambie, bwana mmoja ambaye alikuwa na nguvu ya ajabu sana anaitwa Alexander, ndiye aliyepambana kuangusha Umedi na Uajemi. Wanasema Alexander Mkuu, Alexander Mkuu. Sasa wapendwa wasikilizaji wangu, kwa sababu tunakimbizana na muda, tutaendelea. Somo hili ni nyeti sana na lina mbaraka mkubwa. Sasa hatua ya kwanza tumeona Mungu anaonyesha kwamba utatokea utawala wa kwanza ambao ni Babeli, ambao ni kichwa cha dhahabu. Alafu baada ya hapo utatokea utawala unaofuata Umedi na Uajemi, ambao katika Biblia ni kiuno, ni kifua ambao ni fedha. Baada ya hapo utakuja utawala ambao unaitwa Ugiriki au Uyunani, Greek Empire, na wenyewe utatawala chini ya Alexander. Lakini mwisho utawala huu utamemenyuka, utakuja utawala mwingine ambao tutaendelea katika kipindi kijacho. Utawala unaofuata wa nne, nataka uwe makini sana, kwa sababu huo ndio unaotupelekea hata mwisho wa dunia mpaka Yesu anapokuja mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Wangapi wanapenda Yesu azidi kuwafunulia ndani ya mioyo yao habari hizi ambazo ni nyeti sana, zinazoonyesha hatima ya maisha ya mwanadamu na sayari hii ambayo Mungu ameiweka. Sayari hii imejaa uchovu, imejaa shida, imejaa matatizo, lakini Mungu wa mbinguni anaonyesha kwamba haya yote yatakoma. Sasa amemtumia mfalme Nebukadneza kupitia ndoto yake kuonyesha trendi na maisha ya dunia hii na mwisho wake, na jinsi gani watakatifu watakavyookolewa. Haleluya! Bwana asifiwe. Naomba tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Yehova, tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa mema yote, hata kutufunulia mambo makubwa hukutuficha. Ni kusudi lako sisi sote tupate kuokolewa. Baba, jina lako litukuzwe, na watu wote waliojitoa mahala na mahala wabariki katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kushiriki. Nikusii, Star TV Tanzania ndio kituo pekee ambacho kinakufikishia yaliyo mema na mazuri kwa ajili ya maisha yako ya kiroho na dunia pia. Asante kwa kushirikiana na sisi. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni tukutane wakati mwingine.
Anzenge Chikwanda.
Bye bye.
Ukingoni mwa mto